Mwalimu Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe.
Naam, bado tuko hapo Syria.
Ndio.
Yes, swali ni moja, tutegemee nini sasa kwa taifa la Syria baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad, kwa sababu uzoefu unatuonyesha kuwa alipoanguka bwana nani, utawala wa Saddam Hussein ulipoanguka Iraki haijawa stable mpaka leo. Lakini ulipoanguka utawala wa Colonel Muammar Gaddafi wa Libya, ndio leo Libya imekuwa ni kiwanda au jiko la kupika makundi mbalimbali ya kigaidi ambayo yamekuwa yakisumbua Afrika kwa ujumla pamoja na maeneo mengine. Sasa na hapo tunaona kilichomwangusha, kuna makundi mbalimbali hapo katika taifa hili la Syria. Ndio makundi haya yametumiwa huko na watu hao ambao sasa mojawapo ni taifa hilo, taifa la Israeli, lakini Marekani pia, kama vile ambavyo Irani na Urusi wameishutumu Irani pamoja na Irani pamoja na Urusi wameishutumu Israeli na Marekani kwa kuangusha utawala wa Bashar al-Assad. Sasa swali kwanza, kwenye haya makundi tutegemee nini? Hiyo Syria je, itaenda kuwa ni nchi ya utulivu? Kwa sababu makundi hapo ya kigaidi yako hayo, tungetamani sasa kama mchambuzi mkuu uweze kutuambia kwanza hayo makundi kwanza, uweze kuyachambua, alafu tuambie mwishoni pale, je, Syria tunaitegemea Syria ya namna gani?
Asante mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Umeanza vizuri sana kwamba alipoanguka Muammar Gaddafi Libya ikawa ndio hivyo tena ilivyo leo. Alipoanguka Saddam Hussein Iraki ikawa ndio hivyo tena ilivyo leo. Alivyoondoka pia nazungumzia kwa upande wa Bashir, Omar Bashir, utaona kabisa wazi kabisa hata Sudani pia imebaki vile ilivyo leo. Na mataifa mengine kama Afghanistan, kama Yemen, utulivu umekuwa kidogo ni wa shida. Na cha kushangaza sana, Mashariki ya Kati ndiko ambao ngoma inakopigwa. Wanaocheza ni wengine, lakini ngoma inapigiwa Mashariki ya Kati. Mipango inapangiwa Washington, Marekani. Inapitia Washington inapanga mipango namna gani dunia iende, alafu ile mipango inasukumiwa kwa upande kwenda Moscow. Moscow wanaikataa, inarudi Washington. Inaporudi Washington wanaisukuma kwa Myahudi. Myahudi anakuwa hana muda wa kujadili tena, hana muda wa kukaa vikao tena, isipokuwa ni kutekeleza hiyo mipango ambayo ni mipango ya kishetani. Wanajua wao wanavyofanya Mwakilembe. Lakini makundi yamekuwa ni changamoto kubwa duniani kwa sasa. Na makundi haya hayajaanza leo kuleta sintofahamu na vurugu. Makundi nakumbuka mimi tangu mwaka 1900 na mwaka 1914 kundi ambalo lilianzisha vita vya pili vya dunia. Ilikuwa ni kundi dogo sana, kundi dogo sana, the Black Hands. Lakini pia vile vile ukiangalia hata miaka ya nyuma kidogo, hapo mwaka 1648 kulikuwa kundi wanaita the Diggers, Uingereza. Kwa makundi ya Mwakilembe yameanza miaka mingi sana. Urudi nyuma katika historia, kundi la Mamluki Mashariki ya Kati hapo hapo wamesumbua sana dunia. Kwa hiyo makundi Mwakilembe sio ya kuyapuuza. Makundi yaogope sana, makundi yaogope sana makundi. Hata ukanda wetu wa Afrika Mashariki hapa tupo tunahenya henya, tupo tunahangaika sababu ya makundi Mwakilembe. Lakini yote ni kwa sababu tu binadamu ameshindwa kutumia akili. Na unaposhindwa kutumia akili basi jiandae kuumiza mwili. Unaposhindwa kutumia akili jiandae kuumiza mwili. Kwa hiyo mwalimu, Syria ndio sehemu ambayo kidogo dunia iliko. Na mwanzoni kabisa ilianza kana kwamba na mchakato wa kuweza kumuondoa aliyekuwa madarakani Bashar al-Assad. Kampeni ya kumuondoa ilianza mwaka 2009, mwaka 2010 issue ikanoga. Lakini mwisho wa siku ni kwamba walikuwa ni waasi, walikuwa wanaitwa wapinzani. Ilikuwa ni kati ya Bashar al-Assad na upinzani. Yani kipindi hicho hakuna IS.
Kipindi hicho hakuna YPG, kipindi hicho hakuna HTS, kipindi hicho hakuna makundi mengi Islamic State, Al-Nusra Front, makundi hayo yote kipindi hicho, na kama alikuwa ni pembeni pembeni humo, pembeni pembeni Iraki huko, kuna wengi wametokea Iraki. Hata huyu unayemwona leo ambaye ni kiongozi wa Syria wa sasa chini ya kundi hili ambayo inafahamika kama HTS, hawa Hayat, Tahrir al-Sham, hawa walikuwa ni upande wa Al-Qaeda. Na huyu kiongozi wa leo Ahmad Hussein ama Abu Muhammad kama anavyojiita yeye, huyu yeye alikuwa ni mfuasi wa karibu sana wa Islamic State. Alikuwepo Iraki kipindi vita vya Iraki vinaendelea, alikuwa yuko chini ya Musa Abu Zarqawi kipindi hicho. Umeona alivyokufa Musa Abu Zarqawi akakimbilia Lebanoni kule, amekimbilia Lebanoni, amekaa sana, akarudi Syria. Kwa hiyo Mwakilembe ni watu kwamba huyu sio wa jana, ni tangu mwaka 2003 akakadiriwa kuwa amezaliwa 75, 73 mpaka 75 anakadiriwa hapo ndio kama amezaliwa. Kwa sio mdogo sana, ni wa makamo, ni wa makamo kidogo. Kwa hiyo Mwakilembe, makundi imekuwa ni changamoto kubwa. Mwanzoni kabisa walikuja kwamba wapinzani walikuwa wanapewa sapoti na serikali ya Marekani waweze kumuondoa Al-Assad madarakani, lakini ilivyoshindikana wapinzani, ikabidi Marekani aunde kundi lingine. Ikabidi Marekani aunde kundi lingine jipya, kundi la Islamic State. Wameanzia Iraki. Umeona? Mpango wa Islamic State ni kupindua serikali ya Irani, kupindua serikali ya Iraki, kupindua serikali ya Syria, ili waweze kuunganisha, waanzishe dola la Kiislamu. Dola la Kiislamu ni mawazo ambayo kwa mwanzo kipindi hicho tangu aiza kina Musa Abu Zarqawi, na baada ya Musa Abu Zarqawi akaja Musa Abu Zarqawi alikuwa ni mpinzani mkubwa wa nani? Wa Marekani. Walimuua 2006. Alipokufa Abu Zarqawi, malengo ya kundi ambalo liko chini ya Musa Abu Zarqawi yakaisha. Kumbuka malengo ya Al-Qaeda, lengo la Al-Qaeda ni kupambana na udhalimu na ukandamizaji na ushawishi wa Marekani Mashariki ya Kati, lakini likaibuka kundi lingine ambalo liko tofauti, lenyewe halipo kwa ajili ya kupambana na Marekani, lenyewe lipo kwa ajili ya kuanzisha dola la Kiislamu, taifa ambayo itafuata misingi ya Kiislamu, IS ambayo ni Islamic State, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe. Na baadaye tukashuhudia kwamba akapewa kiongozi anaitwa Ali Baghdadi. Ali Baghdadi ambaye huyu ni Myahudi, anaitwa Abu Ali Baghdadi, lakini ni Myahudi. Jina lake kabisa anaitwa Simeon, anaitwa Simeon Balot. Asili yake ni Israeli, huko ndiko anakotoka. Lakini huku ilikuwa kama Mwarabu, lakini Ali Baghdadi alikuwa ni Myahudi. Makundi haya ndo baada tu ya kwamba wale wapinzani wa Al-Assad kufeli, likaibua kundi lingine la IS. Wanaupiga mwingi kuanzia Iraki, wanapiga mpaka Syria, Iraki mpaka Syria, Irani, Iraki mpaka Syria. Hao ni IS, kundi ambalo limekuwa chini ya usimamizi na ufadhili wa nani? Ufadhili wa Marekani. Kundi hili halijawahi hata siku moja kuipiga Israeli, hajawahi hata siku moja kuishambulia Israeli, hawajawahi hata siku moja kundi hili la Islamic State ama dola la Kiislamu. Kama hiyo haitoshi mwalimu, likaibuka kundi lingine upande wa Pakistan wanajiita Daesh, kundi la Daesh. Daesh hawa na IS ni kitu hiki, ni kitu kimoja. Ukatokea mpasuko kwa pale Syria, kukawa kuna IS, sawa, kukawa kuna IS alafu na Al-Qaeda, umeona, ukatokea mpasuko, alafu kukawa na kundi lingine mwaka 2011 sasa kuelekea mwaka 2013 mpaka 2015 ndio likaanza kundi hili la sasa hivi ambalo liko madarakani hili, ambao na wao walijitenga baada ya kifo cha Ali Baghdadi, wakajitoa kwenye ule muunganiko wa Islamic State, wakaanza kundi lao jipya la HTS. Lengo lao kubwa hawa watu ni kuipindua serikali ya Syria, ndio lengo lao kubwa. Wakati huo huo Mwakilembe, kabla sijaenda mbele, wakati huo huo Wakurdi ambao wana asili ya Uturuki wako Iraki, Wakurdi wako Syria, wako Uturuki na maeneo mengine. Wakurdi na wenyewe pia wakawa wameingia na Syria, wakawa wamejitenga. Wapo pale Syria muda mrefu, lakini wakawa wamejitenga na jimbo lao. Baada ya Syria kuwa vita wenyewe kwa wenyewe wakajitenga. Wapo Wakurdi ambao Wakurdi hao ni wapinzani wakubwa wa serikali ya Uturuki. Umeona? Uturuki amekuja kuwasupport hawa HTS ili kumuondoa Al-Assad, ili Mturuki apate uungwaji mkono wa serikali mpya ya Syria ili aweze kupambana nani? Na Wakurdi. Umeona? Ukiangalia Mwakilembe, Wakurdi ambao ni kundi jipya sasa, kundi la YPG. Umeona kundi la YPG. Ni makundi juu ya makundi. Kwa ukiangalia vita vya Syria, Ni makundi yanashindana. Makundi haya yanaungwa mkono na Uturuki, makundi haya yanaungwa mkono na Irani, makundi haya yanaungwa mkono na Israeli, makundi haya yanaungwa mkono na Marekani, makundi haya yanapigania uhuru wao. Kwa ni makundi juu ya makundi, lakini yote Mwakilembe, fahamu yote haya ni Marekani wamesababisha kwa asilimia kubwa, lakini pia vile vile ni ukosefu wa utulivu katika taifa la Syria, lakini pia ni uongozi ambao ulikosa na kupoteza ushawishi kwa wananchi wake. Kwa hiyo Mwakilembe, kwa katika utaratibu kama huo sasa, hivi tunavyozungumza pale Syria, IS bado wapo. Bado wapo IS, Al-Qaeda bado wapo Mwakilembe, YPG Wakurdi bado wapo pale Syria. Kunazungumzia nao wazungumzia wa HTS bado wapo. Nazungumzia the Army Forces wasema of Syria, umeona ANC bado wapo pale pale. Nazungumzia na baadhi ya vikundi, unaambiwa kuna vikundi vidogo vidogo kama 100 hivi vingine vipo ndani ya Syria. Sasa katika mazingira kama haya, Syria hiyo inasimamaje? Inasimamaje hiyo Syria? Haya, Myahudi yuko pale Syria. Irani yuko pale ndio anafunga zake virago mdogo mdogo, lakini sijui kama ataondoka. Na Irani akipata kundi lenye nguvu anaisapoti ili kuondoa vita, bado vinaendelea. Hata huyu ambaye yuko madarakani leo atakuja kuondolewa, sababu usidhani Urusi amejiondoa pale kama amependa. Usidhani labda pengine Irani amejiondoa kama amependa. Hapana, ipo siku watarudi tu, miaka 3 5 watarudi tu kwa ajili ya kupindua utawala mpya pale Mashariki ya Kati, sana pale Syria, sababu Syria ndio ilikuwa ndio njia kuu ya silaha, ndo ngome kubwa ya makundi mbalimbali makubwa makubwa. Ngome yao kubwa ilikuwa ndani ya Syria, wanamiliki majimbo, wanamiliki mikoa, wanamiliki wilaya ndani ya Syria. Kwa hata Asadi mwenyewe alikuwa anaongoza Damascus peke yake. Alikuwa anaongoza Damascus, mikoa mingi ilikuwa haongozi yeye kama Asadi. Mikoa mingi ilikuwa na utawala binafsi. Hiyo ndio Syria. Haya, Israeli yupo, Irani yupo, Urusi yupo, Marekani yupo, Uturuki yupo. Sawa? Na mataifa mengine madogo yanaongelea yapo pia pale pale ndani. Kwa hiyo hiyo ni Syria ni nchi ambayo kwa sasa hivi sijui wanaelekea wapi, lakini Mwenyezi Mungu akapate kuwasaidia. Mwakilembe, kuna swali uliuliza ndugu yangu, ulisema kwa hiyo
Nafikiri umeshalijibu katika haya majibu uliyoyajibu.
Au ulisema mwelekeo ni upi?
Yaani Syria tuitegemee Syria.
Itakuwaje sasa? Ulisema itakuwaje sasa kwamba ameshaondoka Asadi itakuwaje? Mwakilembe,
Tuitegemee Syria ya namna gani yani?
Tegemea Syria ya vita. Tegemea Syria ya vita, sababu sasa hivi bado hapajakaa sawa. Bado hapajakaa sawa. Tegemea Syria ya vita. Syria hakuwezi kupoa sasa hivi. Syria ya vita ilikuwa miaka mingi sana. Mingi, 10, 15 mpaka 20 ili Syria iweze kuwa tulivu. Tegemea Syria ya vita, labda pengine makundi yote ambao yani yaondolewe, au pengine kama wasipoyaondoa makundi, basi makundi yote yaungane, kuanzia YPG, kuanzia NTC, kuanzia HTS, kuanzia au yani Al-Qaeda, kuanzia Islamic State, kuanzia makundi yote Al-Nusra Front, makundi yote ndani ya Syria waungane, wawe kitu kimoja. Lengo lao liwe tuijenge nchi, tuijenge Syria ili kuepusha vita vya muda mrefu zaidi. Lakini bado kazi ni ngumu pale Syria. Urusi hajakubali kirahisi, Iran hajakubali kirahisi, IS wapo, bado mambo ni magumu Mwakilembe. Kwa hiyo tuwaombee tu.